Onyango hapa anaongea. Sikiliza bana, sasa hivi ni saa 1 kasoro, inaelekea saa 2. Bana, ongea na huyo manzi afanye haraka, watu na kazi za kufanya. Mimi sitokaa sana. Alafu sikiliza nikwambie, hii biashara unajua kwamba mimi sitaki. Mimi nataka tukishamalizana na wewe tumalizane kabisa. Niko Green Lodge, mwambie.
Lili, ni saa ngapi saa hizi? Si saa 12:30. Bado umo ndani umekaa unajiachia kwenye masofa ya baba yangu. Mimi P. Nimekupa oda, mtu anakuhitaji saa 12. Sasa hivi saa 1:30 upo tu umekaa unajiachia kwenye masofa ya baba yangu. Mimi unamnyonyesha mwana wewe, utafikiri upo kwenye sofa la baba yake yeye. Umesahau shida zako? Umesahau shida zako na kuuliza wenzako wote humu ndani wapo kazini, wameenda kutafuta hela. Sasa kama wameenda kutafuta hela wakulishe wewe? Wewe ni mtoto mdogo mpaka umeenda leba, umetoka leba, umekuja hapa, bado wewe ni mtoto mdogo na kuuliza. Nimechoka kuongea. Sasa mimi ninaongea kwa vitendo. Unanielewa Lili? Sasa hivi nataka niongee kwa vitendo ndo tutaenda sawa. Chagua kitu hiki. Utafanya kazi na sisi ama unataka kwenda kijijini kushika jembe? Nahitaji jibu saa hizi.
Nitafanya kazi na nyie dada, ila nitaondokaje mtoto mwenyewe namwacha na nani?
Sihitaji kuimba wimbo mmoja kila siku. Siko hapa kwa ajili ya kukulelea mwanao. Inabidi ukue. Na wakati kazi yangu inaenda kule inaenda kiufasaha zaidi, mtoto hapa ndani hujue pa kumwacha. Sio kuniachia mimi. Mimi mwenyewe na kazi zangu. Mimi mwenyewe unanionaje? Nina kazi nyingi zaidi yako wewe. Sawa Lili?
Sasa mtoto nitamwacha na nani?
Tatu utamwachia nani? Yaani kila siku niimbe wimbo ule ule mmoja Lili. He? Kwenye kazi yangu sitaki uende na mtoto. Na hapa sihitaji uniachie mtoto mwenyewe na kazi yangu. Sina kazi ya kukulelea mtoto. Sasa basi, ni wakati wa kuchanganua akili yako. Ujue kwamba umekua na ujue kwamba mtoto utampeleka wapi. Yeah.
Odi.
Karibu. Vipi? Samani. Hivi utakuwa umekosea chumba?
Amna, kwani si ndo Onyango?
Yeah, Onyango ndo mimi.
Yaani nimeagizwa pana dapi nije hapo.
Yaani kakuagizia wewe ndo uje hapa? Hivi samani.
Ndio.
Kwa hiyo hivi alikwambia mimi ni daktari ndo maana umekuja na mtoto hapa. Umekuja na mtoto hapa ni kliniki.
Amna.
Sasa ni nini hii sasa?
Nakuomba tu unisaidie, atalala hata hapa kwenye kiti. Kumwacha naye watu wote wameenda kazini.
Yaani mimi nitafanyaje starehe na mtoto hapa?
Amna, hatasumbua. Nilikuwa nakuomba kakaangu analala hapo tu kwenye kiti. Atalala hatuleta shida.
Oa, sikiliza, usinisumbue. Sumbuane sana, umenielewa? Kwa umeshakuja na mimi siko sawa. Mtoto atalala hapo kwenye kiti.
Sawa, asante.
Kwa hiyo usiku wote tutakesha, mtoto utakaa naye hapa. Unajua kwamba uondoke unalala hapa. Siku nyingine msiwe mnafanya vitu vya ajabu ajabu hivi.
Hata ukishamaliza nakuja namchukua namwangalia namnyonyesha.
Haya poa.
Aya, asante.
Mmweke atalala hapo.
Kaka, Nilikuwa naomba nimchukue mtoto nimbembeleze asinzie.
Hivi wewe mbona ulali?
Amna, nilikuwa naomba nimbembeleze, ni usiku sana alale.
Kwa hiyo unataka alale hapa?
Ndio.
Alafu katoto kenyewe akana usingizi aka. Unataka alale hapa, si ndio?
Ndio.
Lakini siku nyingine usije na mtoto, si ndio?
Sawa, sirudi.
Kwa sababu tumeshindwa kuzima hata taa hizi kwa sababu ya mtoto, si ndio?
Ndio.
Ila uko vizuri. Si ndio? Kwa hiyo kamchukue mtoto.
Asante.
Kwa hiyo mnaondoka saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi.
Ndio.
Saa 12:30 wewe umetoka hapa, si ndio?
Sawa.
Sawa.
Naona mama na mtoto. Hela yako ya jana hiyo.
Dada jamani, leo tunapata shilingi 10,000 kweli?
Ndio shukrani yangu hiyo. Kwa hiyo hiyo 10,000 unaona ni ndogo? Kwa kazi gani kubwa uliyoifanya? Nijibu. Kazi gani?
Nitegemea ile itanisaidia kwa matibabu ya mtoto, maana mtoto mwenyewe anaumwa. Huwa na kikohozi homa ya usiku mara kwa mara. Halafu shilingi 10,000 inaendaje hospitali?
Kwa hiyo 10,000 ni ndogo? Hiyo hela ni ndogo Lili? Ni ndogo hiyo hela?
Ndio, ni hela ndogo hii hela. Ni hela ni kubwa kweli matibabu ya mtoto. Mtoto hana hata nguo. Usiku kucha analala na yule mwanaume napewa 10,000.
Kwenye hii hela nyuma huku hujalipa hela ya kulala, haulipi hela ya chakula, haujalipa hela ya umeme, unakula tu bure. Hilo umelisahau. Kwa hiyo mimi nilivyokaa na hizi hela unaona ni nyingi. Kuna na ya udalali hapa Lili, usiniletee mchezo, mimi nipo kazini. Nafanya kazi, ndo kazi inayoniweka mjini. Kama utaweza kutoka ndani kwangu na ukaipata nyumba itakayo kuhifadhi kiasi hicho ni sawa. Kama unaona hiyo 10,000 ni ndogo, wewe unatoka humu ndani unaenda kutafuta hela bila connection yangu, sawa? Mimi ndo nakuunganisha. Unaenda kule unasumbua, unapeleka mtoto, unapiga makelele, bado pia na wateja nao unawapa bugdha. Unatakiwa ukienda kule uwe bize na mteja, unaenda kule unakuwa bize na mtoto. Jamani Lili, wateja wangu wakikasirika tena wakaondoka, ujue na humu ndani unaondoka. Kwa sababu ndo wanaokuweka mjini hao, inabidi uwaheshimu, ndo wanaokulisha.
Dada hamna, najua sawa, lakini ile yenyewe nilikuwa naitegemea. Labda siku nyingine nikipata hela nitakupatia, ila mimi hela nipatie nikafanyie matibabu mtoto mwenyewe huyu mgonjwa huyu.
Unaniambia mimi mwanao anaumwa? Mimi nishaye kuja hapa nikakwambia mama yangu anaumwa, baba yangu anaumwa. Wenyewe ndo hawana mahitaji. Na kuuliza hawana mahitaji?
Sasa wenyewe si wakubwa kidogo anajiweza, mtu mwenyewe ananitegemea mimi.
Sikiliza sasa nikwambie kitu. Yote hayo nayafanya ni kwa akili yangu mimi. Kama sijawahi kukufuata kukwambia kwamba mdogo wangu hana karo, basi ni vile vile unatakiwa uchezeshe akili yako wewe, umpeleke wewe mtoto hospitali bila kuniambia kwamba mtoto anaumwa. Mimi sio babake na mtoto. Unalisahau hilo? Unalisahau?
Amna.
Una jingine?
Hii ni ndogo.
Kama utaendelea tena kuwa na kuletea hela unalalamika, ngoja uje uone kinachofuata. Shukuru Mungu umeipata hata hiyo.
Kati 50,000 kweli napewa shilingi 10,000. Eti kazi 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 gani hizi?